Poa kabisa.
Kwema.
Kwema.
Jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Tanzania Toibu Chumi.
Tanzania?
Toibu Chumi.
Kwa hiyo ndio wewe unamiliki jina letu la nchi yetu, uongo?
Ndio, kwa sababu mimi natokea Kigoma na ukiangalia nchi yetu kabla haijapata uhuru ilikuwa inaitwa Tanganyika. Kwa babangu alivyosikia limebadilishwa jina kutoka Tanganyika kuja Tanzania. Maanake Zanzibar and Tanganyika, akapata Tanzania. Ikabidi nilipozaliwa mimi anipe jina hilo kama muunganishi wa taifa hili, japo nipo mbali na nilikuwa sijawahi kufika hapa Dar es Salaam.
Wewe unamaanisha mama ametokea Zanzibar?
Mama katokea Zanzibar, baba katokea Kigoma.
Ah, sasa nimeipenda hiyo. Kwa hiyo Tanganyika kutoka Kigoma na Zanzibar mama wametoa mtoto Tanzania.
Ndio maana yake wamefanya muunganiko.
Na umezaliwa tarehe 26 na wewe mwezi wa 4 au?
Amna, mimi nimezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 2002.
Ah, okay, hongera sana.
Asante, nashukuru.
Ni shabiki wa Simba wewe au
Mimi shabiki wa Young Africans.
shabiki wa Yanga kwenye ofisi ya Simba? Unatafuta nini huko?
Mimi hapa nimekuja kuwaona watani zangu, kuwapa hai kwa sababu Ijumaa wana mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Na mimi Jumamosi na kibarua kizito dhidi ya SC Belouizdad. Kwa hiyo nakuja kusikia hata kidogo wanachozungumzia wao, kwa sababu wanatangulia kabla yetu sisi. Kuja kuona kidogo harakati zao zinakuwaje kuwaje. Maana Simba bila Yanga hainogi na Yanga bila Simba shabiki hapo ndio maana yake.
Hainogi. Hapo umekuja kwa sababu wanao na kesho wana kibarua kizito kama ulivyozungumza. Unawaombea mema ama umekuja kuwazodoa?
Sio kwa zodoa, kama mimi mwana Yanga na pia ni mzalendo wa nchi hii. Mimi nilikuwa naomba tu kesho wafanikishe jambo lao hata kidogo, angalau wasishinde lakini wapate sare. Wasishinde lakini wapate sare.
Kwa hiyo mafanikio yao ni furaha yako pia.
Furaha wangu pia kwa sababu wanapeperusha bendera moja na bendera yenyewe na jina langu mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa sio mbaya. Japo mimi niko upande wa pili.
Kwa hiyo jina lako ni bendera yako ina jina la kwako mwenyewe.
Ndio maana yake nchi na jina langu, kwa kipeperushi itakuwa sio mbaya.
Sasa Tanzania.
Inakuwa ndio maana yake Tanzania yenyewe.
Tanzania, Tanzania. Turudi hapo. Wewe una kibarua kesho kutwa. Japokuwa kwamba umeanza kuja kuunga kwanza mkono wenzako wa Simba. Tuzungumze kwanza mechi yako. Unahisi itakuwa na ugumu kiasi gani ama urahisi kiasi gani?
Yaani kwa mechi ya Yanga na Belouizdad, mechi ile ni ngumu kwa sababu wote tuna pointi 5-5. Na tunachoona kama sisi wana Yanga, ndio maana tukaamua tuipe mchezo unaofuata, tuipe Pacome Day ili tuweze kuwavuruga Waarabu. Pacome ni mtu anayejua, na Yanga tutafanya makubwa Jumamosi. Tutawaonyesha kwamba sisi ndio wakubwa wa ligi ya Tanzania na sisi ndio wakubwa. Kwa maana yake sisi jamani, mashabiki wa Young Africans na wakereketo wa kisoka, mimi nawaomba wategemee mazuri Jumamosi. Yaani wasiwe na wasiwasi na Young Africans, labda mtani wetu ambaye yuko ugenini hapo yeye ndo anaweza kuleta kasoro.
Umezungumzia Pacome Day na tumeona tayari watu wengi wameshaanza kubadilisha rangi ya nywele na kuweka nyeupe, kupaka bleach na kadhalika. Wewe la kwako hapo una mpango kufanya hivyo au?
Mimi hamna. Yaani mimi namkubali kama yeye, lakini siwezi kaiga mitindo yake kama mchezaji.
Kwa nini unafikiri kufanya hivyo ikiwa wenzako wote wamekubaliana kwamba Pacome Day wote tutapiga mwendo wa bleach kwa bleach?
Mimi siwezi kupiga bleach kwa sababu mimi ni shabiki wa timu, sio shabiki wa mchezaji.
Kwa hiyo unamkataa Pacome.
Simkatai, ni mchezaji wangu, lakini mimi nashabikia klabu. Klabu akisema bana ni mwendo wa bleach, sasa klabu wanabadilisha wanaweka bleach, mimi nitaweka kama shabiki, lakini mchezaji hiyo inakuwa ni machaguo ya mtu. Ndio maana hata kwenye Baka Day mimi sikuvaa mzuri wala si nini, sikuvaa hiyo mazulia, sikupiga. Nilienda kama mimi kuangalia mpira kama mimi mwenyewe, lakini japo nakuwa mchezo unaitwa ni Baka Day au Pacome Day, Aziz Ki Day, kwani kuna mtu alienda na funguo uwanjani mle kwamba nenda na funguo au tu bukta tukunje? Hamna aliyoambiwa hivyo. Yaani ni mapenzi yako kutoka unavyomkubali.
Lakini msemaji huwa anazungumza hivyo na hata yeye ametangaza kwamba jamani tuhakikishe tunapiga bleach.
Ndio katangaza ndio, lakini sio kwamba wote tutapiga bleach kama anavyosema yeye. Kwa sababu wengine sisi bleach hatupendi. Umeona? Yeye Pacome wanaomkubali, wanayemsabikia, wanayemtumainia pale wapige bleach, si wakatazi, ndio ni mapenzi yao. Lakini kwa mimi upande wangu mimi siwezi nikaweka bleach kichwani. Sio style yangu nayoipenda. Kwa hiyo wapige wana Yanga wenzangu, na mimi pia nitakuwa mwenye kwenda kwa support. Lakini bleach hapana, sitotegemea.
Joseph Gede mshambuliaji wenu mpya juzi katupia magoli mawili.
Mchezaji wetu naona kidogo anaanza kurudi kwenye form, japo kiwango Sio cha kutisha sana. Hata ukiangalia ile mechi alikuwa anakosa magoli mengine ya wazi. Angekuwa kwa mshambuliaji mwingine angepata pale nafasi, alikuwa na uwezo wa kufunga. Ukiangalia kama kosi ya kwanza aliyopiga Augustine Okra wakiwa na Faridi Musa pamoja na Joseph Gwede, ule mpira alijikanyaga na kati ulikuwa ni mpira wa kuweka moja kwa moja golini. Kwa mimi bado hajarudi kwenye form kama striker tunayemtegemea. Bado hajarudi kwenye form kabisa. Yaani kama anajikoki ajikoki zaidi kuliko pale.
Wewe ungekuwa wewe kocha labda kwenye kikosi kile cha timu yenu, ungemchagua nani akae kama striker?
Mimi pale kama ninavyoona mimi pale, kama ningekuwa kocha labda nikapewa upendeleo, angeanza Clement Mzize, pembeni yake akacheza Kennedy Musonda, umbavu wa kushoto akacheza nani Max Nzengeli, katikati akacheza namba 10 akacheza Aziz Ki, nyuma yake akakaa Pacome, akakaa na Khalid Aucho, mabeki wale wale, kipa yule tunaye mzoefu, hamna masuala ya kubadilisha sio safu ya ulinzi, labda tu watu angalizie Bakari Nondo Mwamnyeto aanzie bench, kwa sababu na yeye sasa hivi hayuko kwenye kiwango bora kama tulivyokuwa tumemzoea kipindi cha nyuma.
Sijamsikia ukimtaja Mudathir Yahya na kiwango chake kizuri mechi za hivi karibuni amekuwa kikionyesha.
Yaani umesikia nikwambie, kama ni mwalimu mzuri usitumie fimbo zote kwa wakati mmoja. Hebu jitahidi hata fimbo moja uweke kama akiba. Kuna pale wanasema kwamba si watu wa Kigoma, kunasema kwamba unaweza ukapika maharage yakaacha kuiva, kuni ya akiba ikaja kukusaidia kuivisha nini yale maharage. Kwa hiyo naomba mimi kama kocha Mudathir Yahya angeanzia sabu kidogo, asiwaonyeshe vifaa vyetu vyote kama ilivyokuwa mechi ya awali tulioanza nayo. Kwa ajaribu kumeki kikosi ili plan B, plan A ikishindwa atumie B, ambao wachezaji B watakuja kumsaidia pale kutupa matokeo mazuri kama sisi wana Yanga.
Umetaja mechi ya awali na ndio mechi ambayo nakumbuka kabisa kwamba mlipoteza kwa magoli 3. Unahisi kwa kutokana na kile kipigo cha kipindi kile sio kwamba ndio inawapa ugumu zaidi kwamba saizi wao watakuja kuwazuia na kuweza kuwapiga tena?
Hawatupi ugumu, na ile ilikuwa ni changamoto kwa sababu kwa mechi yetu ya kwanza. Na ahidi mechi hii hapa ya Jumamosi waje wamejipanga. Waarabu wana tabia kuja sijui na mapipa, waje na ndoo za maji, watakuwa wanamwagia maji ya baridi kwa sababu watachemka na watakutana na kipigo kikali. Yanga hii ya timu hii hatutofanya makosa kama yale tuliyofanya nyuma ya kufungwa goli 3, hatutoruhusu.
Unahisi kosa kipindi kile ilikuwa kosa lipi hasa, na saizi nafikiri kitu gani kimefanywa kurekebisha makosa yale?
Kosa la mwanzo sababu tupoteze kwa magoli mengi. Kwanza moja, tuliingia kwa kushambulia. Hatukuwa na plani kwamba tutakuja kuzuia. Yaani tuliingia kushambulia, tunawaweza. Yaani kauli yetu tusema tunawaweza ndio iliyotuponza sisi. Na timu hii tunarudi kwa vitu viwili, kushambulia na kudefense. Tutakuwa tunatumia hata counter attack tukiona mipango imefeli, kwa sababu Mwarabu ana asili ya kuacha miliki mpira afu anatumia counter attack kwa sababu ana wachezaji wenye kasi. Na sisi naye hatutoruhusu hilo litutokee. Tutaenda na plani zote mbili, kushambulia na kudefense.
Turudi kwenye game ya kesho ya tani zako ya Simba wanacheza. Unahisi kuna ugumu sehemu gani kwa wao kutoboa?
Wenyewe kwanza ugumu wanaopata, kwanza changamoto ya kwanza, wajue ile timu ASEC Mimosas ilipo kwao ndo wamechukua AFCON. Kwa hawatotaka kuharibu CV yao ya nchi yao. Hicho kwanza ndo waende nacho cha kwanza. Lakini kusema kwamba amefuzu kwamba hana cha kupoteza, atakuwa anajidanganya. Kwa sababu ASEC Mimosas hatotaka achafue, aweke dua kwenye taifa lake. Na hilo ndo analopigania kesho wao.
Moja ya kitu ambacho kinazungumzika huko mtaani ni kwamba Wydad wanatumia ASEC Mimosas kama ndugu zao kuwaomba wawachezee mechi ya kesho washinde ili wao iwe rahisi kupita. Unahisi hili jambo linaweza kawa linawasaidia sana, linawaadhibu sana Simba?
Hapana. Kwa mimi ninavyoona mpira hamna kitu cha kuombea hivyo. Kwa sababu Wydad wana tuseme wana ugomvi na klabu yao kule. Kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Kwa hiyo akachukua eti kwamba ngazi sijui ASEC Mimosas amkazie Simba, halafu apita kata ASEC Mimosas ashapita. Hapo ni plani tu ya Simba, kesho ajipange vizuri, waondoke na pointi 3 tu. Hapo ndo nachoona cha muhimu. Wao wakikosa sana wapate hata sare, wasiruhusu kufungwa, maana wakifungwa na wale maneno yao wanaosema kwamba wenyewe walishafuzu kwa Tanzania, wanaowakilisha Tanzania, imebakia ni Simba peke yao, maana Yanga sisi tushatoka na Rutoa. Wao watatoka kabla yetu sisi. Wataleta aibu.
Unahisi kwa nini wanasema Yanga washatoka?
Wenyewe wanachukulia kwa sababu ASEC Mimosas shafuzu, afu sisi Yanga na Belouizdad bado tuna 5-5. Maana yake kuna ugumu kwetu kundi letu. Na katu wasijue kama si kundi letu lepesi kuliko wao ambao wapo huko Wydad ambao yuko chini anakuja kutafuta nafasi ile afuzu. Alafu ukimwangalia bado Jwaneng Galaxy Yupo tena pale anatafuta nafasi. Bado Simba ana pointi 5. Kwa hawezi kujigamba kivile.
Unahisi ni asilimia ngapi kwa Simba kuweza kufuzu katika kundi hili?
Mi pale Simba asilimia anazompa, kwa sababu ni mtani wangu na pia anatokea kwenye nchi yangu, nampa 50% tu. Ndio nazompa Simba 50%.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Naam. Asante pia.
Lakini nikutokea kila heri, lakini usisahau pia kuwaombea watani zako Simba. Wamekaribisha hapo. Unajisikiaje kwanza kukalia kiti chekundu, upo ndani ya ofisi, tena upo mbele ya logo yao kabisa Simba Sports Club?
Kukalia kiti sio sababu, umeona? Na ndio maana kama mimi shabiki pia na mpenzi wa soka, siwezi nikaacha kuja kuwatembelea watani zangu eti Simba kwa sababu kuna chapa za Simba, Yanga hakuna. Hata mwana Simba anayejisikia aje Jangwani kwetu tunamkaribisha. Na ndio maana hata kwenye siku ilikuwa ni supu day pale Jangwani, kuna wana Simba walikuja wakapata supu na chapati wakapiga. Hatukuwa na ubaguzi.
Sasa kwa kina Mchome. Sasa na wewe ni mdogo wake Mchome ni? Sio kama unavaa jezi za Yanga kumbe na wewe upo kwa wekundu. Maana Mchome inasadikika yupo kwa wekundu, amevaa jezi nyekundu lakini yupo kwa kijani na njano.
Mimi yule ni mapenzi ya timu, anakosa pa kujifichia kwa sababu Yanga ukiangalia hata kwa na Simba kuna wengine wamehama baada ya kuwapiga 5. Wamehama kuja kwetu. Kwa hiyo tunawakaribisha. Wanasema anajisikia kuja Yanga karibu, na wana Yanga atakojisikia kwenda Simba hamna kuzuia kwa sababu ni ndio moyo wako umepoelekea.
Bwana, kila la heri.
Asante sana.